6, tutaanzia chapter 6 verse 30. Matthew chapter 6 verse 30. Natumaini sote tumefika hapo. Baba, nakushukuru Jehova, maana hakuna kama wewe. Jehova, kwa neno lako mfalme Jehova, wewe wacha ukazungumze Mungu ishi milele. Nena na watu wako mfalme, na tukanene nasi mfalme Mungu, maana hakuna kama wewe. Jehova mfalme, wacha nisionekane, lakini wewe ukaonekane zaidi mfalme, maana hakuna kama wewe Jehova. Niongoze na ukaongeze ulimi wangu mfalme Jehova Jireh, maana hakuna kama wewe. Na ni katika jina la Yesu Kristo mfalme, naomba na kuamini. Amen. Matthew chapter 6 verse 30 inasema hivi: basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yalipo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hata zidi sana kuwavika nyinyi enyi wa imani haba. 31 nasema, msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitasisitizia sana mstari wa 33 kwamba Mungu anasema kwanza tutafute kwanza ufalme wake. Tutafute kwanza, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, mtafute kwanza huu Mwenyezi Mungu, na hivi vitu vingine vyote na ambavyo unahitaji utazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutafute kwanza ufalme wa Mungu. Tuachane kwanza na vitu vingine. Tukisha win tupate huu ufalme wa mbingu, na hivi vingine vyote tutazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuachane kusumbukia mambo ya dunia, tuachane kusumbukia mambo ya kiulimwengu, na tunasahau ufalme wake. Ndipo anatuambia kwanza kwamba kwa neno lake kwamba tutafute kwanza ufalme wake na haki yake, na hivi vingine vyote atatuongezea. Haijalishi hali iko vipi, haijalishi unang'ang'ana kiwango kipi kumtafuta, unatumia magumu yapi katika hali yako uking'ang'ana kumtafuta, hiyo yote haijalishi. Lakini kile na ambacho kinamjalisha kwamba wewe mtafute kwanza, na ukishampata hivi vingine vyote utaongezewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusing'ang'anie na kusumbukia ya ulimwengu, maana katika ulimwengu watu wengi wanajing'ang'ania kivyao. Mimi nataka nijue nitavaa aje, ama mwingine anataka kujua atakula aje, ama mwingine anataka kujua kesho kutakuwa aje. Lakini hata kwa neno lake anatuambia kwamba wacha, do not worry about tomorrow, let tomorrow worry about itself. Using'ang'ane mambo na kesho, wacha kesho yenyewe ijisimamie jinsi ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tutafute kwanza ufalme wake, tung'ang'ane kwanza kuangalia tupate ufalme. Tukisha win, for that is the most important. Hiyo ndio kitu cha muhimu kwanza, kupata ufalme wa mbingu, kupata ufalme wa Mungu. Hicho ndio kitu cha maana zaidi katika maisha yako ama katika maisha ya mwanadamu kuliko vitu vingine vyote. Maana nasema kwamba ukishapata the most important, ukipata ile kitu ya maana kwanza, ukisha win upate kile kitu cha maana katika Ufalme wa Mungu na hivi vingine vyote atakuongezea. Bwana Yesu asifiwe. Maana hawezi kupea hizi vingine zote na hata katika ufalme wake hauna nafasi pale. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kubariki na kile na ambacho unakihitaji, kile na ambacho unasumbukia, na ufalme wake haujapata. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata akikupea hivi vyote bado utawaste. Maana hautajua kuvitumia kwa njia na ambayo inayofaa. Bwana Yesu asifiwe. Maana inahitaji kile na ambacho amekubariki nacho utumie uwe baraka katika wengine, maisha ya watu wengine. Lakini kwa sababu hauna ama hayupo ndani yako, haujapata kushinda kupata ule ufalme wa mbingu kwanza, hivi vingine vyote hata akikubariki navyo itakuwa ni kwamba uta misuse. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukipewa hivi vya ambavyo unavitafuta saa hizi, ambavyo unavisumbukia, tazama kwamba ni mwili na ambao tunasumbukia, tunang'ang'ania ili tusatisfy miili zetu, ili tutosheleze miili zetu, lakini hatusumbuki kung'ang'ania ili tutosheleze roho zetu katika ufalme wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatung'ang'ani ili tupate kwamba jinsi ambavyo mwili unavyoshiba kwa muda mchache tukishakula, na hivyo hivyo pia ndivyo tunafaa tung'ang'anie kwamba roho zetu zishibe. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa katika ufalme wa Mungu atatushibisha. Bwana Yesu asifiwe. Tutapata kutosheka na vile vile na ambavyo atatupea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutapata kutosheka na kile na ambacho anakupea, kiwe kidogo kiwe kikubwa, kwa jinsi hivi ile ambayo atakubariki nayo utatosheka nayo, maana uko katika ufalme. Unajua hata kama leo nimepata hiki kidogo, lakini najua baadaye, kesho au hayo masaa mengine yataongezeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutafute kwanza ufalme wake. Tutafute kwanza ufalme wa Mungu, na hivi vitu vingine vyote tutaongezewa. Mbona tuyasumbukie jameni mambo ya dunia na ambayo yanapita? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulimwengu unapita, dunia inapita. Bwana Yesu asifiwe. Tung'ang'ane kusumbukia, tung'ang'anie ule ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu utapatikanaje? Tuking'ang'ana kutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi sema mimi nampenda Mungu na hakuna cha unafanya. Kuna mapenzi tofauti tofauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mtu anasema anampenda Mungu. Haijalishi wewe ni nani, haijalishi wewe ni mtu aina gani, unasema tu mimi nampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tusumbukie kwanza kupata ufalme wa mbingu. Tusumbukie kwanza kupata ufalme wa Mungu. Tukishaupata tumeshinda kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Tukishapata ufalme wa Mungu tumeshinda kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Maana wengi, mbona Mungu anasema hivi? Tupate kwanza ufalme wake kwanza. Maana wengi wameang'ania vya dunia. Walipokuja katika ulimwengu walikuja wakiwa safi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanadamu au mwanadamu alipozaliwa katika ulimwengu huu alikuja akiwa safi. Lakini kwa sababu alianza kusumbukia ya dunia akachafuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana wakati huo alikuwa na rafiki Yesu. Lakini wakati alipopata yale, alipogundua kwamba katika ulimwengu pia mwili unahitaji mambo tofauti tofauti, mimi pia nahitaji hii na hii, akasahau rafiki Yesu, akapata rafiki wake mwingine hii ambaye ni Ibilisi ama adui, akapata rafiki wake mpya. Na yule rafiki wake mpya akamdanganya, akamdanganya, akampa njia zile na ambazo ni za mkato. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alitaka mwanadamu atembee kwa njia zake. Mungu mapenzi yake kila siku ni kwamba sote au wewe kama mwanadamu utembee kwa njia zake, utembee jinsi na ambavyo inavyofaa. Na utatembeaje jinsi na ambavyo inavyofaa? Utatembea jinsi ambavyo inavyofaa kama tayari ushapata ufalme wa Mungu, ushapata ufalme wa mbingu na haki yake, tayari hapo utatembea kwa njia zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakati mwanadamu alipokuja duniani, Mungu alimleta akiwa msafi kabisa. Mwanadamu alikuwa safi. Lakini wakati alipoanza kugundua mambo, akagundua kwamba hey, akapata ufahamu. Ile wakati alikuwa na ufahamu wa mbingu, lakini alipopata ufahamu wa ulimwengu akasema hata rafiki Yesu mimi naachana na yeye. Akaamua kufuata njia zake yeye mwenyewe. Akaamua kufuata njia zake na ambazo zinampendeza yeye mwenyewe. Akaamua kufuata yule rafiki mpya na ambaye alitoka from nowhere. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaamua kupata huyu rafiki na ambaye yeye anazunguka dunia kila kona, kila wakati, apumziki. Maana yeye huyu adui anaazia mwanadamu maovu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo Mungu akasema kwa neno lake kwamba tutafute kwanza ufalme wake.
Tukishapata ufalme wake na hivi vingine vyote tutaongezewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukishapata ufalme wake, hivi vyote na ambavyo tunavihitaji tunavipata. Bwana Yesu asifiwe. Tung'ang'anie kwanza ufalme wake, maana katika ufalme wake kuna uhai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika ufalme wake kuna uhai, lakini katika ufalme huu mwingine kuna mauti. Maana mshahara wa dhambi ni mauti. Katika ufalme huu mwingine kuna mauti, lakini katika ufalme wake kuna uhai. Ndipo huyo adui na ambaye alitupwa hapa duniani, naye akakuja na ujanja wake. Maana anajua kwamba Mungu anampenda huyu mwanadamu, lakini mimi kama yeye hataruhusu kwamba hawa wanadamu wapate ufalme wa milele. Ndio maana anakuja na shortcut zake kwamba tupate, yani mwanadamu apate hizi vitu ambazo anahitaji kwa haraka, na akamzungumzia kwa mawazo. Baada ya mwanadamu kusikia yale na ambayo rafiki mpya amekuja kumwambia, akasahau ule rafiki wa zamani, rafiki Yesu, ule rafiki wake wa kwanza, akapata rafiki wa pili. Huyu rafiki wa pili akamwambia, wewe wacha kung'ang'ana, hivi na hivi na hivi na hivi ndivyo vitu vinapatikananga. Na akamtilia kwa mawazo kwamba vya mwili ni muhimu sana kuliko vya mbingu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo kila wakati neno lake linatuambia kwamba yani chakula, hii chakula ya mwili na mavazi sio vya muhimu sana kama ufalme wa mbingu. Chakula na mavazi hivi na ambavyo tunavipata vya kidunia vya kimwili sio vya muhimu sana kama ule ufalme wa mbingu. Because tukishakaa katika ufalme, ukipata ufalme ukae katika ufalme, kuna ile authority uko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa katika ufalme, ufalme wa mbingu, ufalme wake, kuna ile authority uko nayo, kuna ile power uko nayo, na ambaye hata adui hawezi kusongea, maana ile power ambayo uko nayo, ile authority na ambayo uko nayo, zile nguvu na ambazo uko nazo, hawezi hata kukaribia. Maana utakuwa na uwezo wa kumfahamu mapema kabla hajafika. Na hata akifika, uko na mamlaka ya kumwambia wewe, ondoka katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kwanza uko katika ufalme, na katika ufalme utazijua siri nyingi na ambazo wale na ambao hawako katika ufalme hawatazigundua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna raha kubwa kama kukaa katika ufalme wa Mungu na kuzungumziwa na Mungu kila wakati na kuelekezwa na Mungu kila wakati. Hakuna raha kubwa kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana atakuelekeza, atakujulisha kila kitu na ambacho kinatendeka baya katika maisha yako, ama kile ambacho kinapangwa kibaya katika maisha yako, Mungu atakujulisha. Maana tuliachiwa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ni wa kutusaidia. Roho Mtakatifu ni wa kutufichulia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukishapata ufalme, tutakuwa tunafichuliwa mambo. Ukishapata ufalme, utakuwa unaelekezwa jinsi na ambavyo unafaa kutembea, jinsi na ambavyo unafaa kuishi, zile njia na ambazo unafaa kufuata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu akisema kwamba utafute kwanza ufalme wake na hivi vingine atakuzidishia. Atakuzidishia. Maana once mwili, yani once roho imekonka mwili, hata akikupea, akikuzidishia hivi vingine, utajua venye ambavyo utatumia. Sio hivyo na ambavyo vitakutumia. Akishakubariki, akishakuongezea hivi vingine, vile na ambavyo amekuongezea havitaweza kukuongoza wewe. Ni wewe utaviongoza. Ni wewe utajua jinsi na ambavyo utavitumia kwa njia na ambayo inayofaa. Sio hivyo na ambavyo vitaanza kukuongoza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana tayari ushapata ufalme. Na ukishapata ufalme, ni nini ingine? Ukishapata ufalme, ni nini ingine? Because hiyo ndio kitu na ambayo watu wengi wana strive, wanataka. Kila mtu ukiuliza mtu saizi, wewe ukifa leo unataka kwenda wapi? Mbinguni. Kwa Mungu, mimi nataka na Mungu. Na je, uko na ufalme? Umezaliwa? Umezaliwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kuna wale na ambao ni wake na kuna wale na ambao sio wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, umezaliwa? Umemkubali?
Ushapokea ufalme? Je, unatembea katika ufalme ama unafanya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana mstari wa 32 nasema, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu ya Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Ni gani ambayo mataifa yanatafuta? Nataka gari mzuri, nataka nyumba mzuri, ndio, nataka ni chakula kizuri, nataka maisha mazuri. Na katika maisha haya mazuri na ambayo unapata ya dunia, je, maisha ya mbingu yale mazuri zaidi umetafuta? Je, umetafuta ufalme wake? Je, umeng'ang'ana kutafuta huu ufalme upate ule, yani uishi yale maisha na ambayo ni ya milele na ambayo haishi? Ama wewe umesumbukia utake gari mzuri, maisha mazuri, nini, kila kitu kizuri katika ulimwengu huu, na kisha baadaye upoteze yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeshapata yale na ambayo unahitaji ya kidunia, lakini ya mbingu hujapata. Mungu anataka kwanza upate ufalme wake. Na nakwambia tafuta ufalme wangu kwanza. Tafuta ufalme wake kwanza na haki yake, na hivi vingine vyote utaongezewa. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta.